How innocent Kikuyu youth have been harassed and subsequently arrested by the state. Let the regime of the day stop and desist from criminalizing innocent Kikuyu youth. We urge the police or those who have arrested the innocent youth to release them immediately.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, huyo ni aliyekuwa kiongozi wa chama cha Mungiki hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Maina Njenga, akizungumza siku ya leo masaa machache baada ya maofisa wa usalama kukamata vijana hapo jana kule sehemu za Nyeri ambako kulikuwa kunatarajiwa kufanywa mkutano wa kisiasa na Maina Njenga, lakini huo mkutano haukuweza kufanyika kwa sababu maofisa wa usalama walikuwa wamefika pale ili kuhakikisha kwamba ule mkutano hautaweza kuendelea. Na siku ya leo Maina Njenga ameiomba serikali iweze kuwaachilia wale vijana ambao walikuwa wamekamatwa kule sehemu za Nyeri kwa sababu hakuna notice yoyote ambayo ilikuwa imepeanwa ili kuonyesha kwamba kuna mkutano wa kisiasa ambao ulikuwa ufanyike huko Nyeri. Kwa hivyo yeye Maina Njenga amekataa ya kwamba alikuwa ako na nia ya kuandaa mkutano wa kisiasa kule sehemu za Mount Kenya, na pia vile vile amemwambia William Samoei Ruto azingatie gharama ya juu ya maisha, bali awache kushika vijana kutoka kule Mount Kenya akiwasingizia kwamba ni wa kundi haramu la Mungiki. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kukumbusha tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa ninarudi na mengi zaidi, mtazamaji wangu.